Wa channel yetu ya DDAY TV, kwa mara nyingine nawaletea kitu adimu, kitu adhimu. Ni simple programming ya traffic light. Kama mnavyoona ndugu zangu watazamaji, kuna Arduino hapa inaitwa Arduino board, kuna hii hapa inaitwa breadboard, hizi zinaitwa jumper, na hizi hapa mnazoziona hizi zina rangi tofauti, kuna nyekundu, kuna blue, kuna na nyeupe, zinaitwa LED au light emitting diode. Ndugu zangu watazamaji wa DDAY TV, leo nimwandalia kitu kama nilivyowaambia, kitu kizuri, kitu kitamu sana kwa wale wapenda programming system. Hapa programming maana yake nini? Unakipa kitu akili. Hii inaitwa microcontroller au Arduino board. Hii ndio inaitwa Atmega IC Integrated Circuit ambayo ni programming. Hii unaipa akili kwa ajili ya kufanya operation unazotaka wewe. Kama nilivyowaambia, nimeandaa simple programming. Hii ni simple kabisa. Hii hata wewe unaweza ukafanya hapo nyumbani. Nimeamua nitengeneze traffic light kwa ajili ya control zile taa au magari. Zile zinaitwa taa za barabarani. Kama mnavyoona hapa katika Arduino kuna vitu viwili, kuna void setup kama mnavyoiona hii hapa ndio inaitwa void setup hii. Unaona? Aha. Hii ndio inaitwa void setup hapa. Hii ndio inaitwa void setup. Unaona bwana? Alafu kuna kitu kinaitwa kingine kinaitwa void loop. Unaona? Hii ndio inaitwa void loop. Void loop ndio hii hapa ndugu zangu watazamaji. Sasa katika void setup ina maana unaiambia Arduino bwana, mimi nina vitu fulani, nina vitu ambavyo ni input na output device. Kwa hiyo navionyesha kama hapo unavyoona input device na output device. Unaona bwana? Ehe. Lakini void setup unamwambia Arduino bwana, nataka unifanyie kitu fulani na kitu fulani. Kama mnavyoona hapa nimepiga komandi zangu hizi ni kwa ajili ya void setup. Ukimaliza basi kuna kitu kingine kinaitwa hapa, kuna Arduino ina tab zake kama hii hapa unavyoiona hii, hii inaitwa view. Kuna hii hapa inaitwa upload. Hii inakuonyesha kama circuit yako iko vizuri, ndio unaiclick. Alafu hii inaitwa upload. Upload ina maana ushapiga komandi zako, unaiambia Arduino fanya kitu fulani, tayari nisha program, basi utamruhusu Arduino afanye kazi. Basi ukimaliza, hii hapa inaitwa Arduino cable. Hii ndio unaunganisha kwenye kompyuta yako. Unaona bwana, ngoja tuunganishe kwenye kompyuta. Hii kaida yake inatumia volti 5 hii Arduino board. Hii Arduino board inatumia volti 5. Kwa hiyo ina maana unavyoiona nafanya kazi hapo ni volti 5 zinatoka kwenye PC yangu na kuingia kwenye Arduino board. Kwa hiyo ngoja nifungue Arduino hapa, afu tutaangalia zile command nilizozipiga. Ngoja ni search hapa. Okay. Yaani sio hizo tu ndugu zangu watazamaji, na circuit kibao nisha design humu command. Okay. Yeah. Kama unavyoona hapa, hizi ndo komandi zangu nimeweka hapa. Hii ni kwa ajili ya simple project ambayo na wewe mwanafunzi mwenzangu unaweza ukafanyia nyumbani. Hii ndio voice setup. Unaona bwana, void setup. Unaona hizi pini zote nimesha indicate pini zote na nimesema output devices. Basi mimi circuit yangu ina output peke yake, output device. Unaona bwana? Aha. Kuna void loop. Void loop ndo kama hii hapa, nimeambia circuit yangu bwana utakuwa unawaka baada ya muda fulani. Kila taa nimeipa muda wake. Inawaka muda fulani na inazima muda fulani. Kwa hiyo hii ni simple circuit ndugu zangu wanafunzi wako mtiifu, Brigadier General kamanda wa Urusi. Vitu ndo kama hivyo. Hapo sasa ngoja ni upload device yangu hii. Hapa na upload. Unaona? Ikikuonyesha hivi bila alama nyekundu, ujue saketi yako iko vizuri na kodi zako ziko vizuri. Kwa hiyo iko tayari kufanya kazi. Kama mnavyoiona hapa, naweza kuichomoa hapa.
Nisipotumia hii hapa power ya PC na kwenda kuweka betri kwa ajili ya application yoyote ile baada ya kuipiga kodi. Basi msisahau kusubscribe DDAY TV, naletea vitu vingine vizuri zaidi hapa. Kwa wale wanaopenda project, mimi hapa ndo mwenyewe Brigadier General Kamanda wa Urusi. Kwa namba za simu mnaweza mkanitafuta kwa namba za simu 0625 93 26 25. Asanteni sana.